Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda leo ametangaza rasmi kuingia katika kinyang'anyiro cha kuwania urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM na kuchukua fomu za kuwania urais makao makuu ya chama hicho mjini Dodoma. Akiongea mara baada ya kuchukua fomu za kuwania urais, Mheshimiwa Pinda amesema iwapo atateuliwa kuwania urais na chama chake atatekeleza ilani ya CCM pamoja na mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa kuondoa umasikini wa hali ya chini kabisa.
Ilikuwa 2012. Nilikuwa nawaambia wapiga kura wangu kwenye jimbo langu kwamba mimi jamani, nikifika hapo mwisho, Mungu akinibariki, nitakuwa nimetumikia taifa hili ndani ya siasa kama mbunge miaka 15. Nikamwambia mimi kwangu inatosha. Ukirudi ukatazama ile clip, hutakuta mention ya kitu chochote kama hicho. Nitaka niliweke tu vizuri. Lakini hata kama ningelikuwa nimesema hilo 2012, 13, 14, 15, hivi nikibadili msimamo wangu kuna tatizo gani?
Tuendelee na Kurasa. Mpango wa Taifa wa Damu Salama nchini Tanzania umesema unakabiliwa na upungufu mkubwa wa akiba ya damu kutokana na mwamko mdogo wa watu wanaojitokeza kwenda kujitolea damu, haswa katika kipindi hiki ambapo shule zimefungwa. Mtaalamu anayehusika na kitengo cha utoaji wa damu kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama, Bwana Peter Chami, amesema hayo wakati akiongea na wanahabari jijini Dar es Salaam leo waliohudhuria zoezi la uchangiaji damu, zoezi lililoratibiwa na wafanyakazi wa taasisi ya Exim Bank ya jijini Dar es Salaam.
Ya benki ya damu salama kwa sasa hivi hali sio nzuri sana kwa sababu huu ni mwezi wa 6 ambao watoto wetu wa shule wamefunga shule, kwa sababu 80% ya damu zote katika mpango wa damu salama zinatoka shule za sekondari. Kwa hiyo inapokuwa shule zimefungwa kidogo, benki inakuwa katika hali ya uhaba. Kwa wananchi wengine tunapenda kuwasisitiza kwamba tunaomba kwanza wajue kwamba kuna umuhimu wa kuchangia damu ili kuokoa maisha wenzetu ambao wanateseka. Kuna akina mama wajawazito, kuna watoto wadogo ambao wanaugua malaria mara kwa mara, lakini pia kuna wale ambao wanapata ajali kila leo unasikia kwamba ajali imetokea, bodaboda, magari. Kwa hiyo wote hao wanahitaji huduma ya damu.
Maisha tupo busy sana, lakini hiyo 15 minutes unachukua ku donate blood. Unajua sasa hivi nipo kwenye break kazini, nimeona tu nimesema acha dakika 15 ni sio muhimu kwenye maisha, ni hiyo 15 minutes inasaidia sana, inaweza kusaidia mtu sana. So I think kila mtu anatakiwa achukue muda kama dakika 15 akienda benki wanapita tu wasaidie, manake 15 minutes to save a life is something very nice that we can do.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa serikali ya mtaa wa Oyster Bay jijini Dar es Salaam umeanza zoezi la kuwasaidia vijana wanaojishughulisha na kazi za uhifadhi wa mazingira na utaalamu wa bustani za kupumzikia kwa kuwapatia vifaa vya kuwawezesha kujiendeleza na shughuli zao hizo za utunzaji wa mazingira. Akiongea na Kurasa leo ilivyotembelea katika ofisi za mtaa huo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Bwana Zefrain Lubuva amesema mkakati na malengo ya zoezi hilo ni kupunguza tatizo la ajira linalowakabili vijana, hasa wale waliojitolea kufanya shughuli za utunzaji wa mazingira.
Mkakati wetu ni mpana, nikiwa na maana licha ya kuwawezesha vijana hawa, ndani ya Oysterbay kuna vikundi vingi vya aina hii. Na kabla ya hapo kuna maeneo mengi ambayo tumefanya maboresho kwa kusaidiana na vijana hawa, ikiwepo eneo la Josho la Mbwa ambalo siku zingine tutawatembeza, ambalo tulifanyia usafi wa hali ya juu na kupanda nyasi za Pemba grass. Kuna eneo jingine la wazi ambapo liko karibia na makazi ya Mheshimiwa Makamu wa Rais, linaitwa Mbuyu wa Bibi, maeneo yale kule. Nalo tutashirikiana na vijana hao kuhakikisha kwamba linasafishwa, linaboreshwa na kuwa salama zaidi na kuwa eneo bora kwa mapumziko na matumizi ya raia na jamii kwa ujumla.
Tumefungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.